Bwana Nesta, nilikuwa ninazunguka zunguka, niseme tu nilikuwa kwenye mitandao yangu ya kijamii ya kila siku, si unajua habari.
Mm. Mm.
Nikakutana na mchungaji mmoja anaitwa Niki Shaboka. Ehe, ni pasta yani kashakuwa ni ya watu kashakuwa maarufu.
Okay. Pastor Nick Shaboka ya ni maarufu pia anafahamika. Mm.
Akawa anaongelea jambo moja likawa nimeshtua kidogo. Akasema mwanamke akikasirika huwa anasahau kila kitu, yani yeye anaangalia mambo ya mbele, yale ya nyuma anakuwa shasahau.
Mm.
Ili nisije nikaonekana sasa muongo. Tumsikilize kwanza yeye anasemaje, afu baadaye tutakuja kuchambua kidogo.
Mm.
Mwanamke ni kiumbe wa kihisia, si ndio? Wanasema hivyo na tumesoma hivyo. Mwanamke anaga past, ana present na future. Halo? Kwa hiyo ukitegemea mwanamke atakumbuka uliomfanyiaga, inakula kwako. Akikasirika anaanzia hapa alipokasirika kwenda mbele. So wewe ndio una past, unakumbuka nilimjengea, nilimnunulia gari, nilimpa nyumba, nilimpeleka Marekani, nilimpa five star. Ni wewe unakumbuka. Yeye kakasirika sasa hivi, wewe ni shetani. Yaani hayo mengine ni ya kwako. Kuanzia hapa.
Umemsikia? Anasema kuanzia hapa ulipomkosea leo kwenda mbele, wewe ni shetani.
Mm. Ila ni kitu ambayo ina uhalisia kwa namna fulani.
Mm. Eh.
Kuna namna ina uhalisia, though mimi naiona kwa binadamu wote.
Mm.
Asilimia kubwa ya watu ambao umewatendea wema 100, alafu ukaja ukafanya baya moja, anafuta 100 yote, anabaki na lile moja.
Mm. Mm. Anafuta wema wote. Mm. Yeah.
Hiyo ni asili ya binadamu. Though kwa mwanamke imezidi kidogo.
Mm.
Mwanamke uko naye kwenye mahusiano, anaamini kwamba kila siku utakuwa perfect.
Yeah.
Yaani mwanamke yeye anaamini kwamba wewe uko vizuri.
Mm.
Kwa hiyo inapotokea umekosea mahali,
Hakumbuki kwamba ushawahi kumfurahisha.
wewe.
Wewe kila siku umekuwa mtu wa matatizo tu, yani.
Yeah, na mbaya zaidi wanawake wengi huwa tunakumbuka shida ama tunakumbuka mateso ama tunakumbuka ubaya sana kuliko uzuri wa mtu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani inapotokea labda pengine ulikuwa ndio ni mtu wa kunitoa out sana, ni mtu wa kunihudumia vizuri, ni mtu ambaye nikipata shida unanifariji ama nikipata tatizo pengine unakuwepo.
Yeah. Unakuwa upande wangu.
Siku ukikosekana
Mm. Anasahau.
nitaanza, yaani wewe haunijali, yaani wewe haunithamini kabisa, yaani mimi nimepata tatizo haupo, imekuwaje, uko kwa nani,
Mm. Mm. Nasikia kwanza sasa hivi umebadilika, yaani umebadilika kabisa.
upo umepata mwanamke mwingine.
Mm. Alafu nikawa nimeangalia hapa nikawa nimekumbuka kitu.
Mm.
Alikuwepo rafiki yangu mmoja, yani alikuwa na mpenzi wake wanapendana sana tu, yani mpaka na mimi nikawa nafurahia tu, yani ukimwona mtu rafiki yako ana furaha, wewe huna budi na wewe kufurahia.
Mm.
Mhm.
Mm.
Mimi tu nikawa nafurahia sasa vile wanatoana out nini mazawadi kibao, wanapendana kweli kweli. Sasa siku moja sijui walikosana kitu gani. Nesta. Yaani nikija kusikia yeye rafiki yangu nikamwambia hayo maneno unamwambia shemeji yangu mimi ulikuwa unaniambia wewe ndio shemeji yako sasa wa kipekee. Sasa leo hii sio wa kipekee tena.
Ehe.
Anaanza kukwambia yani mimi najuta kukufahamu wewe, najuta.
Mambo huwa yanabadilika.
Umejuta tena afu jana tu ulikuwa unamsifia ni mtu ambaye yuko perfect sana, ana care ya kutosha, leo hii ushasahau kila kitu.
Hiyo ndio asili ya mwanamke. Mwanamke huwa anasahau ndani ya dakika kadhaa tu mbele. Yaani sasa hivi umefanya kitu kizuri kwake, ya umemfurahisha pengine labda anafurahi kweli, anajisikia vizuri, lakini the moment atajisikia tena vibaya, alafu usifanye, yaani yeye ile hakumbuki kama uliwahi kuwepo, yani yeye kashasahau.
Mm. Umemfurahisha. Mm. Mm. Au tuseme kwamba mwanamke anapenda mambo ya raha raha kwanza, hizo shida.
Kama umefuatilia vizuri, wanasema kwamba mwanamke anaangalia wakati uliopo na wakati ujao.
Mm. Mm. Yeah.
Wakati uliopita yeye anakwambia yaliyopita si tugange yajayo.
Si ndwele.
Kwa hiyo yeye anaangalia hapa sasa hivi kuna kitu gani, lakini pia kesho kitatokea nini.
Mm. Mm. Kutakuwa na
Na ndio maana ni rahisi sana mwanamke kuwa na maendeleo kwa sababu anaangalia zaidi kesho kuliko yaliyopita.
mm.
Lakini tofauti na mwanaume, mwanaume anakumbuka.
Anakumbuka.
Lakini tena hiyo mimi naweza nikasema kuna namna kama vile inageuka.
Mm.
Mwanamke anakumbuka yaliyopita sana sana.
Kweli eh? Sasa atakuwa anakumbuka nini? Akumbuki wema.
Anakumbuka ubaya, hajawahi kukumbuka uzuri.
Oh, anakumbuka ubaya. Yeah. Hiyo ni kweli, anakumbuka ubaya.
Anakumbuka ubaya lakini yaliyopita.
Mm.
Yaani ikitokea kwamba umemkosea leo, hata hajaongea, kesho hajaongea, mtondogoo hajaongea, mwaka 2030, leo mwaka 2026 atakwambia uliwahi kunikosea tarehe 21 mwezi wa pili tarehe fulani.
Mm. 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 Mm.
Saa kadhaa mpaka dakika mpaka sekunde.
Uliniambia kitu fulani.
Scenario ilikuwaje atakusimulia moja, moja mpaka 10, A mpaka Z. Yaani atakusimulia kila kitu, lakini ni ule ubaya, sio wema.
Yeah, ni ule ubaya.
Ni wachache sana ambao huwa wanakumbuka wema, na wenyewe huwa pia wanakumbuka kwa udogo vile vile. Kwamba bwana, though hujafanya leo, nakumbuka bwana, mbona ulishawahi kufanya kidogo.
Kidogo.
Na ni wachache sana, kwenye 10 ni mmoja.
Ndio tushaambiwa sasa mwanamke hawezi kukumbuka wema.
Kwa hiyo tusilaumiane jamani.
Kipindi kile, kipindi mwanamume unakumbuka mimi nilimpeleka mpaka Dubai, nimemnunulia Range, umeombwa. Mwanamke kashasahau, yani kasahau vile vyote, umempeleka sio out, umempeleka wapi?
Tuna mambo mengi.
Mmeenjoy, kashasahau. Yeye anataka leo kipo nini?
Tuna mambo mengi lakini. Tuna mambo mengi lakini.
Mambo gani?
Tuna mambo mengi, tunafikiria vitu vingi, wanawake tuna stress nyingi, kwa hiyo kusahau ni kitu cha kawaida.
Kwa Nesta, kwa nini usisahau? Kwa nini umeshindwa kusahau mabaya aliyokufanyia? Hilo hujasahau, lakini mema yote.
Wanasema kwamba unachokifanya kinaweza kisiwe na matokeo, ila ulivyofanya ama ulivyofanya mtu ajisikie. Yaani wewe umenifanya mimi nijisikie vipi?
Yeah.
Yaani tukio ulilofanya linaweza lisiwe kubwa, lisiwe la madhara, lakini je, nimejisikiaje? Nimelipokeaje?
Mapokeo.
Kwa hiyo mapokeo ndo huenda labda huwa yanatuathiri pia kwa kiwango fulani.
Yeah.
Kwa hiyo kusahau ni kitu cha kawaida jamani. Tukisahau kama mliwahi kutununulia renji, msilalamike wala msiumie.
Kasahau.
Ni ndo hivyo, ndo hulka ya mwanamke iko hivyo. Mwanamke anasahau.